Ukiangalia kwenye kitabu Sadu Sinan litanzihi mashayikhi al-a'lam, utakuta kuna mashaikh ambao Ibn Baz amewatahadharisha. Ukiangalia kitabu Abrau ila Allah min al-Jamia, utakuta kuna mashaikh ambao watu wamewatahadharisha, lakini utakuta kuna mashaikh ambao tumehusiwa kwamba tuwasikilize. Miongoni mwao ni Sheikh Muhammad Aman al-Jami, ni Sheikh Rabi', ni Sheikh Muqbil. Hawa waliotahadharishwa kwa sababu wana makosa, na wengine wamesema kwamba wametajwa kwamba ni katika makhawarij, misingi yao ni misingi ya makhawarij, kama Salman al-Auda ametajwa kwamba yeye anakariri kwenye dawa yake misingi ya nini? Ya makhawarij. Lakini Sheikh Rabi' tulipoambiwa kuhusu Sheikh Rabi' tumeambiwa kwamba ni katika ahlu al-hadith, kwamba yeye anafuata manhaji salaf, bali Sheikh Ibn Uthaymeen hakutaka kuweka nini, akatuambia kwamba Sheikh Rabi' usalafi anaolingania sio ule usalafi wa Hizbu Salafi, ni ule usalafi wenyewe ambao ni njia wema waliotangulia. Sasa kule kutuhusia kwamba hawa tuwasikilize na tusome vitabu vyao, na kutuambia hawa tusiwasikilize na tusome vitabu vyao, hii ni dalili ya kwamba hawa ambao tunawasikiliza ni masalafi na hawa tusiwasikiliza sio masalafi, hata kama wakidai kwamba ni nani, ni masalafi. Kwa hapa tunapata faida kwamba salafia jadida hakuna, na wale waliotuhumiwa kwamba wameanzisha salafia jadida hawajaanzisha, na hao waliotuhumiwa kwamba walilingania misingi ambayo sio ya salafia, si kweli kwamba walilingania misingi ambayo sio ya salafia, walilingania misingi ambayo ni ya salafia, kama tulivyoambiwa na maulama wetu ambao Allah tabaraka wa taala ametuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, na sisi tumewauliza hao ahlu dhikri ambao ni maulama wetu. Sasa hapa tuangalie maulama, kibarul ulama, namna walivyomzungumzia Sheikh Aman al-Jami. Turudie tena kuangalia akwali za maulama kidogo, tutatosheka na baadhi ya ahlul ilmi namna walivyomsema vizuri Sheikh Aman al-Jami na Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi na Sheikh Rabi'. Kuna mmoja katika masheikh wetu, ni shekhe wangu na nyinyi pia ni shekhe wenu, ni shekhe wangu mimi, lakini pia hata nyinyi ni shekhe wenu, si ndivyo masheikh wangu? Naam. Sheikh wetu Sheikh Khalid ibn Dhahawi al-Dhafiri ana risala ndogo ambayo inapatikana madukani, mnaweza mkaipata pale Bukhari na mnaweza mkaipata pia pale kwa Busaidi, inapatikana na pia kwenye mitandao pia inapatikana hiyo risala, sawa, ambayo inaitwa Athanau al-Badi' ala Sheikh Rabi'. Hii risala ni nzuri mno, ichukueni, ina maneno ya maulama wengi wanamzungumzia Sheikh Rabi'. Lakini kuna kitabu ambacho madukani sijui kama kinapatikana kwa hapa Tanzania, kinaitwa Abrau ila Allahi min al-Jamia wal Madkhaliya li Abi al-Abbas Bilal ibn Abd al-Ghani As-Salimi. Ni kitabu kizuri sana, kina akwali nyingi za maulama wanamzungumzia Sheikh Rabi' na Sheikh Muhammad Aman al-Jami na Sheikh Muqbil kwamba wao ni maulama wanaolingania katika manhaj as-salafi. Na kuna kitabu kinaitwa Tanzih Da'wati Salafiyya min al-Maqalat at-Tanfidiyya, hiki kinapatikana madukani pia, cha Dr. Umar ibn Abdurrahman ibn Muhammad al-Umari, kinapatikana madukani. Hivi ni vitabu vizuri ambavyo ukivisoma vitakupa mwanga mzuri na kuweza kujua kwamba hamna kitu kinaitwa salafia jadida, bali ni maneno yamechukuliwa kwa nani? Kwa mahizbi, wakawa wamewapa majina hawa maulama ili watu wawakimbie wasiwasikilize. Na tutakuja kutaja sababu kwa nini hii salafia jadida imeletwa, kwa nini hawa maulama wameambiwa wameanzisha salafia jadida, tutakuja kutaja sababu. Aliulizwa al-Allama Sheikh Al-Aziz bin Baz rahimahullah kuhusiana na Sheikh Rabi'. Tumefahamiana hapo, tuhitaji kauli ya Sheikh Ibn Baz na kauli ya Sheikh Albani, tumeelewana hapo, kisha tuendelee. Sasa hao maulama waliulizwa kuhusiana na Sheikh Rabi' na Sheikh nani na Sheikh Muhammad Aman al-Jami.
Sheikh Abdul Aziz bin Baz akajibu akasema hivi, bikhususi sahibai alfadila, hasa hasa kuhusu hawa watu wawili wenye fadhila, watu wa bora, Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Na hili swali mashaka wangu mimi, yani nikiwa nawasikiliza hawa mahizbi huwa inaniuma sana kwamba siku ya kiyama wataulizwa. Kwa mfano kama huyu Sheikh Aman al-Jami hapa anaulizwa Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, anajibu swali ambalo Sheikh Muhammad Aman al-Jami tayari ashafanyaje? Tayari ashafanyaje? Ajibu, ashafariki. Yaani ina maana wewe kusema kwamba kuna jamia, ina maana wewe umekataa maneno ya maulama ambao wewe unawakubali. Yaani Sheikh Abdul Aziz bin Baz anakataa hakuna kitu kinaitwa jamia, wala Sheikh Muhammad Aman al-Jami hakuanzisha madhehebu. Wakati huo Sheikh Muhammad Aman al-Jami tayari ashafariki. Hili swala huwa naliogopa, maana ukiwa unazungumza hizi mihadhara yetu tukiwa tunazungumza mashehe, tunatakiwa tuwe na muraqaba, tumuogope Allah. Unaweza ukazungumza neno baadaye ukaja kuhesabiwa siku ya kiyama kwa neno hilo. Haya, angalia haya maneno ya Sheikh Ibn Baz rahimahullah, bikhususi sahibai alfadila الشيخ Aman al-Jami, Muhammad Aman al-Jami wa Sheikh Rabi ibn Hadi al-Madkhali. Hawa masheikh wawili hawa kilahuma min ahli sunna. Unaona kazi hapo, kilahuma min ahli as-sunna, wote ni katika ahli sunna. Wa ma'rufani ladayya bil ilmi, si kama ni majahili, wanajulikana kwangu mimi kwamba wao ni wanavyuoni, wal fadli, na ni wabora, wal aqidati saliha, na wana akida nzuri. Waqad tuwfiya ad-doktor Muhammad Amani fi lailati al-khamis, na alifariki Dr. Muhammad Aman al-Jami usiku wa kuamkia Alhamisi, almuwafiqati 27, ambao inaendana na tarehe 27 Shaaban, katika mwezi wa Shaaban, min hadha al-am, katika mwaka huu. Fausi bilistifadati min kutubihima, na usia mustafidi kwenye vitabu vyao. Ina maana Abdul Aziz Mombasa anatuhusia sisi tupate istifada kwenye vitabu vya Muhammad Aman al-Jami hali ya kuwa shakufa. Anakuja mwamba mmoja anatuambia huyu alikuwa ni salafia jadida. Unaona kazi? Yaani anakuja mtu ambaye elimu yake ina mauzauza anatuambia tu msistafidi kwa Sheikh Muhammad Aman al-Jami. Anakuja Sheikh Abdul Aziz Mombasa ambaye maulama wa dunia nzima wanashuhudia kwamba huyu ni mwanachuoni mkubwa, anatuambia tusome kwa Aman al-Jami. Sasa tumfuate Abdul Aziz Mombasa au tumfuate nani? Tumeelewana vizuri hapo masheikh? Haya, nasalullah an yuwaffiqa aljamia, tunamuomba Allah awawafikishe wote lima yurdhi, kwa yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa an yaghfira lilfaqid, na Allah amsamehe huyu aliyetangulia Sheikh Muhammad Aman al-Jami, wa an yuwaffiqa jamia almuslimin, na wape tawfiq waislamu wote lima fihi ridha, yale ambayo ndani yake yanaridha yana radhi zake Allah, wa salah, na kutengamaa amri ibadihi, jambo la waja wake. Innahu huwa samiun qarib, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuitikia dua za mwenye kumwomba, qaribun, ni yeye yuko karibu na waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Ibn Baz yako wazi kabisa, haihitaji sharh. Kuna mtu anahitaji sharh? Haihitaji sharh, yako wazi. Tuje kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah kwenye kanda liqa'u Abil Hasan al-Maribi mal Albani, alipoulizwa annahu ala ar-raghmi min mawqif fadilati shaykhain Rabi' ibn Hadi al-Madkhali wa Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i fi mujahadati al-bid'a wal aqwal al-munharifa, yushakkiku ba'd ash-shabab fi shaykhain annahuma ala al-khatt as-salafi. Anaulizwa Sheikh Albani kwamba pamoja na mawqif ya mashekhe wawili Sheikh Rabi' ibn Hadi al-Madkhali na Sheikh Muqbil ibn Hadi al-Wadi'i juu ya kupambana na bid'a na maneno ya watu waliopinda. Kuna watu wanatia shaka, yushakikun Kuna mushakkik wanawatia shaka watu, baadhi ya vijana, yushakiku baadhi shabab, baadhi ya vijana wanatia shaka kuhusiana na mashekhe wawili kwamba je, wao wako katika mstari wa manhaji salafi? Akajibu Sheikh Albani, yani kwa maana watu wanamuuliza bwana Sheikh Albani, tunataka tuelezee hivi Sheikh Rabi na Sheikh Muqbil ni masalafi au sio masalafi? Akasema Sheikh Albani, nahnu bila shaka, sisi bila ya shaka lolote, nahmadullah azza wa jalla, tunamhimidi Allah azza wa jalla, an sakhara lihadhihi ad-da'wati as-salihah, Allah kuiletea hii da'wa nzuri, alqaimati ala alkitabi was sunna, iliyosimama katika kitabu na sunna, ala manhaji salafi salih, kupitia manhaji ya umma waliotangulia. Kuiletea nani? Duatan adidin, maduati mbalimbali, fi mukhtalafi albiladi alislamiyya, katika tofauti mbalimbali, katika nchi mbalimbali za Kiislamu. Yaqumuna bilfardhi alkifai, wanasimamia fardhu ya kifaya, alladhi qalla man yaqumu bihi, ambao wamekuwa ni wachache wenye kuisimamia, fil alam alislami, katika ulimwengu wa Kiislamu, alyawm wa sasa. Falhattu ala hadhaini ash-shaykhain, kuwasema vibaya hawa mashekhe wawili, Sheikh Rabi' wa Sheikh Muqbil, ad-da'iyaini ila alkitabi was sunna, ambao wanalingania katika kitabu na sunna, wama kana alayhi as-salaf as-salih, na yale waliokuwa nayo wema waliotangulia, wa muharabatu alladhina yukhalifuna hadha almanhaj sahih, na kuwapiga vita wale ambao wako kinyume na hii manhaji iliyokuwa sahihi. Huwa kama la yakhfa ala aljamii, jambo hili ni kama vile ambavyo halijifichi kwa wote. Inma yasduru min ahadi rajulaini, hili jambo la kuwasema vibaya hao watu wawili halichomoki isipokuwa kwa mmoja ya watu wangapi? Watu wawili. Imma min jahilin au sahibu hawa, ima linatoka kwa mtu mjinga au mtu ambaye anapelekeshwa na matamanio ya nafsi yake. Aljahil yumkin hidayatuhu, mtu mjinga tunaweza kumuongoza, mjinga anaweza kaongozwa. Li'annahu yudhannu annahu ala shay'in min alilmi, kwa sababu mtu mjinga atadhaniwa kwamba yeye ana kitu katika ilmu anacho. Ni yule mjinga ambaye ni jahlu madha, aljahlu albasit, naona ana kitu katika ilmu. Fa idha tabayyana alilmu sahih ihtada, itakapobainikiwa elimu iliyokuwa sahihi ikimbainikiwa. Kwa hiyo huyu tutambainishia kwamba Sheikh Rabi' na Sheikh Muqbil alayhi sabilun. Ama mtu ambaye anafuata matamanio ya nafsi yake, sisi hatuna njia ya kuweza kumuongoza illa ayahdiyahu Allah, imma Allah muongoze tabaraka wa taala, imma Allah subhanahu wa ta'ala muongoze. Fahaulai alladhina yantakhiduna ash-shaykhain, wale ambao wanawasema vibaya na kuwakosoa mashekhe wawili, kama dhakarna, kama tulivyotaja, imma jahilun fayuallam, imma ni mjinga afundishwe, wa imma sahibu hawa fayusta'adhu billahi min sharri, ima ni mtu wa matamanio, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na shari yake, Allah tukinga na shari yake. Wa natlubu min Allah azza wa jalla, na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala imma an yahdiyah, ima Allah subhanahu wa ta'ala amuongoze, wa imma an yakhsima dhahra, au Allah auvunje mgongo wake. Huyo ni nani huyo? Sheikh wangu Sheikh Ibrahim ni nani huyo? Al-Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.